Ndivyo ambavyo mtu wa Mungu Nabii Rabiel akiwa ametamatisha leo siku ya pili, mtazamaji, ya huduma hii ya kuvunja roho za kiukoo ambazo zimekuwa zikiwatesa watu wengi sana, madhabahu ya kiukoo, leo siku ya pili, siku ya Jumatano. Kumbuka kesho Alhamisi mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa katika siku ya tatu ya ibada hii ya kuvunja madhabahu ya kiukoo. Tukazungumze na watu wa Mungu namna walivyovuka kwa siku ya pili. Hongera na ibada.
Asante.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Lea kutoka Maji ya Chai.
Kutoka Maji ya Chai leo siku ya pili. Hebu tuambie Mungu amekutendea nini siku ya leo?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa na goti, nashindwa kutembea.
Ndio. Ndio.
Kila nikitembea linalia kakara kakara, lakini kuanzia nilivyoanza ya maombi nimemuonekania Mungu, kweli nimepona.
Ndio. Ndio. Umepona
Nimepona na naweza hata nikakimbia na kurukaruka kabisa.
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 Na siku ya kesho utakuwepo. Wakati leo ni siku ya pili, Mungu amekufungua kwa kiwango gani leo siku ya pili?
Kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa na mguu, leo najisikia niko vizuri.
Na unaamini kwamba mnakwenda kuvunja zile laana za kiukoo?
Naamini kabisa.
Unatamani katika hizi siku tatu zilizobaki laana gani ama jambo gani katika ukoo wako unatamani ukajitenge nao kabisa?
Laana za magonjwa ndio natamani zingeisha kabisa kwenye familia yangu.
Na kesho siku ya tatu utakuwepo.
Takuwepo.
Asante, ubarikiwe. Amina. Asante sana. Tunaendelea, mtu wa Mungu kutoka wapi?
Naitwa Rose Abbas kutoka Kilali.
Rosia, basi jambo gani Mungu amekutendea siku ya leo?
Mimi namshukuru Mungu nimefunguliwa sana kwa viwango vya juu.
Ndio. Na zimesalia siku tatu kwenye ibada hii, unatamani Mungu akutenganishe na madhabahu gani ya kiukoo?
Madhabahu ya kimaskini.
Hebu alike watu watatu ambao unatamani kesho waweze kufika na siku zilizosalia.
Namwalika rafiki yangu ya Aneti, Rose na Mary.
Ndio. Ndio. Asante, ubarikiwe, tukutane kesho mapema.
Asante.
Agnes, leo Mungu amekufungua kwa kiwango gani?
Kwenye huduma ya ukombozi kwa Nabii Rabieli.
Ndio.
Ndiyo.
Katika siku zilizosalia unatamani Mungu akutenge na mambo gani ya kiukoo ambayo imewatesa kwa muda mrefu?
Mungu anitendee kufanikiwa mafanikio, kusonga mbele.
Ndio.
Mungu afanikishe watoto wangu wafike viwango vya juu, na mimi mwenyewe nikamiliki umiliki wangu pamoja na watoto wangu na ndugu zangu.
Ndio. Asante, kesho utakuwepo.
Ndiyo.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Natokea hapa hapa Tindigani.
Ndio.
Kweli nimepokea uponyaji, namshukuru Mungu kwa Nabii Rabieli.
Ndio. Waalike watu watatu ambao unatamani waweze kuhudhuria kesho na siku zilizosalia.
Amina.
Nani na nani unatamani umwalike?
Natamani angehudhuria mama yangu, baba yangu na dada yangu kipenzi.
Ndio. Ndio. Asante, ubarikiwe, tukutane kesho.
Amina.
Amina dada.